Twende kwenye ujumbe wetu wa leo, na tuna muda mchache sana kidogo, na tunataka tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu, yeye anahitaji apewe nafasi. Ujumbe wetu wa leo ni karibu Roho Mtakatifu. Andika hivyo, karibu Roho Mtakatifu. Hebu sema kwa sauti, karibu Roho Mtakatifu. Sema ukimaanisha kumkaribisha Roho Mtakatifu. Tena kwa sauti. Amen. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Kama ambavyo nimesema, ujumbe wetu wa leo tunapompa nafasi Roho Mtakatifu ni karibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu au ni sehemu ya Mungu. Na Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Katika tabia mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anayo, Roho Mtakatifu ni muungwana. Roho Mtakatifu ni mstaarabu. Roho Mtakatifu ni mpole. Biblia inaposema tunda la Roho ni hili: uaminifu, upole, furaha, utu wema, uvumilivu na kadha wa kadha, matunda yako 9. Zile ni tabia za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Zile ni tabia za Roho Mtakatifu, na mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu au amejazwa Roho Mtakatifu, basi matunda hayo yatafuatana naye. Atakuwa ni mpole, atakuwa na uvumilivu, atakuwa na furaha, atakuwa na amani, atakuwa na kiasi, atakuwa mnyenyekevu, atakuwa ni mtu mwema, anatenda mema. Na hizo ndio tabia ambazo Roho Mtakatifu anazo. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni muungwana, na Roho Mtakatifu ni mpole, na Roho Mtakatifu ni mstaarabu, hawezi kuingia kwa mtu ama katika maisha ya mtu ama mahali popote pale, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kazini kwako, kwenye huduma, hawezi kuingia mahali popote asipokaribishwa. Mtu yote ambaye ni mstaarabu ama ni muungwana lazima atajali sana kukaribishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojali kukaribishwa, basi wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Lakini kwa mtu yeyote ambaye anajitambua, atajali sana namna anavyokaribishwa. Namna anavyokaribishwa, na si kukaribishwa tu, lakini mtu anakukaribisha kwa namna gani? Anakukaribisha kwa heshima au anakukaribisha pasipo heshima yoyote? Ukienda mahali kama ni muungwana, unaweza ukajua huyu mtu ni muungwana au ni mstaarabu. Akifika mahali kwenye nyumba ya mtu, akifika mahali kwenye ofisi ya mtu, hawezi kuingia asipokaribishwa. Haleluya. Haleluya. Na yeye atategemea kwamba nakwenda kwenye mji fulani, nakwenda kwenye ofisi fulani, anachotegemea ni kukaribishwa. Lakini si kukaribishwa tu, ni kukaribishwa kwa namna gani? Haleluya. Utakaribishwa kuingia mlangoni, utaambiwa karibu ingia. Lakini mtu mstaarabu atakapoingia nyumbani mwa mtu, atakapoingia kwenye ofisi ya mtu, akifika atasubiri ukaribisho wa mara nyingine tena, karibu ukae. Haleluya. Haleluya. Na kuna watu ambao hatuna tabia ya kumkaribisha mtu na kumwambia karibu ukae. Mtu ambaye amezoea, ni mstaarabu, amezoea kukaribishwa katika kila hatua, hawezi kukaa kwenye kiti asipoambiwa karibu ukae. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu akija nyumbani kwako, bila kujali ana hadhi gani, bila kujali hali aliyonayo, lakini lazima uonyeshe kumheshimu kwa namna unavyomkaribisha. Haleluya. Ndugu zetu Waebrania waliheshimu sana wageni. Waliheshimu sana wageni. Ilikuwa ni desturi ya Waebrania, mgeni anapoingia kwenye nyumba ya mtu, anapofika mlangoni, kutakuwepo kuna mtumishi, hasa wale Waebrania matajiri, kutakuwepo kuna mtumishi yuko pale nje, lakini kutakuwepo na chombo chenye maji, chombo chenye maji, ili mgeni anapokuja, yule mtumishi kazi yake ni kumuosha miguu yake yule mgeni. Haleluya. Haleluya. Mtu asipofanyiwa hivyo, na ni Mwebrania, asipooshwa miguu yake akaingia ndani, huyo mtu hakuthaminiwa, hakupewa heshima inayomstahili. Ndio maana Yesu alipoingia katika nyumba ya Simoni, alipoingia kwenye nyumba ya Simoni, Simoni hakumnawisha Yesu miguu yake. Kwa hiyo na vumbi, akavua viatu vyake akaingia ndani. Kule ndani kulikuwepo na mwanamke mmoja kahaba, alikuwepo pale ndani kwenye ile sherehe ambayo na Yesu alikaribishwa. Yule mwanamke aliona miguu ya Yesu, aliona Yesu.
Hajanawishwa miguu yake. Yule mwanamke akaingiwa na huzuni sana, akaingiwa na uchungu sana, akaanza kutoa machozi. Yale machozi aliona vile ambavyo Yesu amepuuzwa, hakupewa heshima inayomstahili. Yule mwanamke akaanza kulia, hakuwa na maji kwa sababu maji yanakaa nje. Kwa hiyo mwanamke alichofanya, yale machozi yake akayageuza kuwa maji, akawa anadondoshea kwenye miguu ya Yesu, na kwa nywele zake akawa anafuta ule uchafu kumwosha Yesu miguu yake. Watu wengine waliokuwepo wakaanza kumsema Yesu, anasema huyu laiti kama angekuwa ni nabii, kama angekuwa ni nabii kweli, angeweza kumjua kuwa mwanamke huyu ni mwenye dhambi, wala asingepaswa kumfanyia anavyomfanyia. Yesu hakusema, lakini Yesu akasikia wanazungumza hivyo, kwa sababu alikuwa anamshangaa pia. Yesu akamuuliza Simoni, akamwambia Simoni, nina neno nataka nikuambie. Akasema Simoni akasema niambie. Anasema nilipoingia nyumbani mwako hukuniosha miguu yangu kwa maji, wala hukunipaka mafuta. Lakini mwanamke huyu ambaye ninyi mnamuita ni kahaba, mnamuita ni muhuni, aliponiona akakubali kuniosha miguu yangu kwa machozi. Huyu kitendo alichokifanya kitakuwa ni historia. Bwana natusaidie sana. Haleluya. Kumheshimu mtu bila kujali hali alionayo, mavazi alionayo, iwe ni tabia ya kila mtu aliyeokoka, aliyejaa Roho Mtakatifu. Kumpokea mtu kwa sababu ya heshima alionayo, unampa nafasi. Akija mtu wa ovyo haumpi nafasi. Biblia inakataza, anasema huo ni upendeleo. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kumkaribisha mtu ni jambo la muhimu. Lakini na wewe unapoingia kwenye nyumba ya mtu, unapoingia kwenye ofisi ya mtu, lazima ujali namna unavyokaribishwa. Usiingie ndani kabla hujakaribishwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Watu wengi kwa kutokufahamu hivyo wameitwa kwenye interview ya kupata kazi. Kilichomfelisha mtu asipate kazi ni kwa sababu hakuheshimu kukaribishwa. Kwenye ofisi anaenda, watu wamekaa, hawezi kubisha hodi, hakubisha hodi. Yeye akasukuma tu mlango akaingia. Tayari wananoti, umefeli. Pointi ya kwanza. Lakini unafika unaona kuna viti hapo vimepangana. Kwa sababu viti vipo, wewe unajichagulia kiti chochote, unaamua tu unakaa. Wewe hata kama utajibu maswali mengine yote, wanaweza kukupa kazi kwa sababu tu wamekuhurumia. Lakini kuto kujali namna unavyokaribishwa, ukaingia bila hodi, bila kukaribishwa, ukaingia bila kuambiwa kaa, unaweza ukakosa kazi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Tabia hiyo ni tabia ya Mungu, ni tabia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwenye maisha ya mtu. Hawezi kuja mahali popote unapotamani kuja, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akaingia mahali popote. Yeye haingii tu kwenye moyo wa mtu, lakini Roho Mtakatifu anaweza akaingia akakaa kwenye kazi yako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Anaweza akaingia kwenye ndoa. Kuna ndoa hazina amani, hazina furaha kwa sababu Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Kuna mtu maisha yake hayana furaha, ni mtu wa huzuni, ni mtu asiyekuwa na amani. Amani yake inasababishwa na vitu, furaha yake inasababishwa na vitu. Akikosa hivyo vitu, akikosa fedha, na furaha inaondoka. Mahusiano yakivunjika, alikuwa amechumbiwa, alikuwa amechumbia, mahusiano yakifa, na amani nayo inakufa, na furaha nayo inatoweka. Kwa nini? Mtu huyo furaha yake, amani yake haitokani na Roho Mtakatifu, inatokana na vitu alivyo navyo. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Furaha yake ni kwa sababu mambo yanakwenda vizuri, biashara inakwenda, mtaji unaongezeka. Mtaji ukiumba kidogo na furaha inayumba. Mtaji ukiumba kidogo na amani inayumba, inabebwa. Lakini haleluya, haleluya, aliye na Roho Mtakatifu, aliyejazwa Roho Mtakatifu, furaha yake, amani yake, kustawi kwake hakusababishwi na vitu, ni Roho Mtakatifu anayesababisha hivyo vitu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri. Haleluya, haleluya. Analeta furaha mahali pasipokuwa na furaha, analeta amani mahali pasipokuwa na amani. Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, haleluya, anawaambia mtakapoitwa mabarazani, mtakapoitwa mabarazani, mabarazani kwenye kesi, anasema msijiulize namna mtakavyojibu, msiwaze, msifikiri namna mtakavyojibu, lakini Roho Mtakatifu atawapa majibu. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu ukimkaribisha, anaweza akaenda na wewe kwenye maombi yako ya kazi. Roho Mtakatifu ukimkaribisha, anaweza akaingia na wewe kwenye chumba chako cha mtihani. Roho Mtakatifu ukimkaribisha, anaweza akaenda na wewe kwenye kesi, akawa na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza ukaenda ukamtegemea mtu, yule mtu akazuiliwa, hautaingia naye. Watakwambia hapa, huyu mtu hutakiwi kuingia naye, unapaswa kuingia peke yako. Watazuia watu, lakini Roho Mtakatifu yeye utaingia naye. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri, Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Yesu wakati amekaa na wanafunzi wake yuko anawaaga, wanafunzi wake wakapatwa na huzuni. Yesu anapowaambia Niondoke, na anawaambia ninakokwenda ninyi hamwezi kuja. Wanafunzi wake wakahuzunika, wakafadhaika. Mtu ambaye wamekaa naye zaidi ya miaka 3 anawaambia ninaondoka, ninakokwenda ninyi hamwezi kuja. Wanafunzi wake wakawa na huzuni sana. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia mna huzuni kwa sababu nimewaambia naondoka, lakini Roho Mtakatifu, yanipasa mimi niondoke, yawafaa ninyi mimi niondoke, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka huyo Roho wa kweli hawezi kuja. Wanafunzi hawakujua huyo ambaye Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke ili aje Roho wa kweli. Hawakujua Roho Mtakatifu anaweza kufanya nini kwenye maisha yao. Huyu Roho Mtakatifu ana uthamani gani kupita Yesu? Huyu Roho Mtakatifu ana umuhimu gani kupita Yesu? Mpaka Yesu anatuambia yatufaa sisi, ni faida kwetu sisi Yesu akiondoka ili Roho Mtakatifu aje. Roho Mtakatifu ni wa namna gani? Hawakujua. Hawakujua tabia zake. Haleluya. Haleluya. Anawaambia Roho Mtakatifu atakapokuja, anasema leo mna huzuni, lakini Roho Mtakatifu atakapokuja atageuza huzuni yenu kuwa furaha. Hello? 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 Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu akija kwenye biashara yako, akija kwenye huduma yako, akija kwenye ndoa, akija kwenye familia, akikuta kuna huzuni, yeye ana uwezo wa kuondoa huzuni na kuleta furaha. Akikuta kuna machafuko, haleluya, haleluya, akikuta kuna machafuko, ana uwezo wa kuondoa machafuko na kuleta amani. Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kuleta mabadiliko. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu inaweza kumbadilisha mtu. Yeye aliyekuwa hafai, Roho Mtakatifu akikaribishwa, akija kwenye maisha ya mtu, anamgeuza kutoka kwenye kutokufaa mpaka kwenye kufaa. Haleluya. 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 Samueli akiwa anamalizia huduma yake kama mwamuzi, kama nabii na kama kuhani, na anarithisha nafasi ya ufalme kwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu mwoga. Sauli alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na ujasiri. Lakini Samuel anaongea na Sauli, haleluya, haleluya. Anaongea na Sauli, anamwambia Kwenda kwako, kuna watu utakutana nao wamebeba, wana vinanda, wana vinubi. Wale ni watumishi wa Mungu, wanatabiri. Anasema utakapokutana nao utawakuta wao wanatabiri, na kitu kitakachokutokea wewe Sauli, Roho wa Bwana, haleluya, haleluya, Roho wa Mungu atakuja juu yako, atakugeuza na wewe utageuka, utakuwa mtu mwingine. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utageuzwa. Wakati wao wanatabiri, anaambia na wewe Sauli, na wewe utatabiri pia. Roho Mtakatifu ni nguvu inaweza kumbadilisha mtu. Sema amen. Haleluya. Mtu aliyemwoga, mtu anayesema siwezi, lakini Roho Mtakatifu akija kwako, unapomkaribisha, yeye anakupa ujasiri wa ajabu sana. Ufai leo kwa sababu Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Unaonekana mtu wa kawaida kwa sababu Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Roho Mtakatifu ukimpa nafasi, hata kwenye biashara, akakaa kwenye kibanda chako cha biashara, akakaa kwenye fremu yako ya kazi, akikaa mule ndani, ukampa nafasi, ukamkaribisha, ukamwambia Roho Mtakatifu kaa humu ndani, atakaa Roho Mtakatifu, na hakuna michezo ya kichawi itakayoweza kukuzuru wewe. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Roho Mtakatifu anafanya mambo ya ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anainua. Anainua. Roho Mtakatifu akitaka kumuinua mtu hafuati kanuni au sheria zilizowekwa na watu. Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Namzungumzia Roho Mtakatifu anaweza kumchukua asiyefaa, aliyekataliwa na watu, ambaye vigezo na masharti vimekataa, lakini Roho Mtakatifu anavunja vigezo hivyo vyote, anamchukua amtakaye, anampeleka mahali panapostahili. Sema amen. Mimi ninampenda Roho Mtakatifu. Yeye asiangalia kabila la mtu, yeye asiangalia elimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akitaka kumketisha mtu juu, haangalii uwezo wako wa elimu ulionao. Huyu ndiye Roho Mtakatifu ninayemsema. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 39, inaeleza kwa habari ya Filipo alipokuwa amekutana na yule towashi, yule Mkushi. Filipo alizungumza naye, akaongea naye. Mwishoni Filipo akambatiza yule towashi, akamwambia Filipo, ikiwa maji mengi ni hayo Ni kitu gani kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia, ukiamini inawezekana. Akasema, ninaamini. Wakaingia wote ndani ya maji. Walipoingia ndani ya maji, Filipo akambatiza. Haleluya, haleluya. Filipo alipombatiza yule toashi, yule Mkushi, alipombatiza, Biblia nasema Roho Mtakatifu akaja akamnyakua Filipo. Halo, halo. Akaja akamnyakua Filipo, akamtoa kwenye maji, akamnyakua, maana yake akampandisha juu, akamsafirisha. Wengi tumejua wachawi ndio wanaweza kusafiri kwa nyungo, wengi tunajua hivyo, lakini Filipo alinyakuliwa. Haleluya, alinyakuliwa, alitolewa pale majini, akanyakuliwa, akapita juu kwa juu, akaenda mpaka mahali panaitwa Azoto. Roho Mtakatifu akamwacha Filipo pale. Filipo akaanza kuchapa injili. Haleluya.
Amina.
Kuna kanuni gani ya kumsafirisha Filipo imefanyika? Haipo. Hakuna ndege iliyokuja kumbeba Filipo. Hakuna usafiri uliokuja kumbeba Filipo, ila Roho Mtakatifu aliye juu ya kanuni, aliye juu ya sheria, aliye juu ya vigezo na masharti vilivyowekwa, Roho Mtakatifu anafanya.
Amen. Amina.
Ndio maana ukija kwenye ibada kama hizi, haleluya, haleluya, ukija kwenye ibada zenye uwepo wa Roho Mtakatifu, unapaswa kuweka pembeni elimu yako.
Amina.
Bwana tusaidie. Haleluya. Unapaswa kuweka pembeni heshima ulionayo. Una cheo, unapaswa kukiweka pembeni. Alizungumza kata asubuhi, alisema hekima inayosababishwa na elimu inasababisha kiburi. Roho Mtakatifu akiona unategemea hekima, unategemea akili, unategemea ujuzi ulionao, unajivunia ujuzi, unajivunia elimu ya kwamba mimi nimesoma, kwenye nafasi nitakaa kwa sababu nina elimu. Elimu ndio naweza kukupeleka pale, lakini sio Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, elimu kuna mahali haitakupeleka hata kama umesoma.
Amina.
Simaanishi tuache kusoma. Haleluya, haleluya. Simaanishi tusisome, namaanisha tusome, tuendelee kusoma na watoto wetu pia wasome, lakini ulimwengu tulio nao leo tunamhitaji Roho Mtakatifu, ndiye anaweza kutupeleka mahali. Bwana asifiwe. Mimi mtu anaweza akatokea kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu alichonacho, akatokea akaanza kunivunja moyo, akaniambia wewe huna sifa. Sifa za kidunia naweza nisiwe nazo, lakini vigezo vya Roho Mtakatifu nikiwa navyo mtanivunja moyo, lakini mimi nasema naweza kuingia popote, si kwa vigezo vya wanadamu, bali Roho Mtakatifu aweza kuninyakua, akanipeleka, akaniketisha mahali panapofaa. Haleluya, haleluya. Acha kupanga maisha ya mtu kwa kuangalia elimu alionayo. Acha.
Bwana tusaidie. Haleluya. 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 Namsema Roho Mtakatifu, ukiwa hapa kwenye ibada kama hizi zenye uwepo wa Roho Mtakatifu, hata kama ukuenda shule, haleluya, hujasoma A mpaka B, hujaenda shule, usivunjwe moyo na kutokwenda shule, usivunjwe moyo na kutokuwa na fedha. Ukiwa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapomketisha mtu na ukuu, haangalii elimu alionayo, anampandisha akitaka. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen, haleluya. Sema amen. Sema amen. Nisema wiki iliyopita, nisema maana ukiwa hapa lazima uamini kile madhabahu inachosema. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Nilisema siku, nilisema ninapohubiri hapa kuna mtu atapigiwa simu ya kuitwa kazini. Nilisema njoo. Sema kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ibada ya Jumapili iliyopita baba alifundisha hapa, nikajua ni kawaida tu. Haleluya. Nikajua ni kawaida tu, kumbe Mungu amefanya kitu cha ajabu sana. Siku yake, yani amefundisha kama leo, usiku wa kuamkia kesho. Niliona kwenye ndoto. Mimi nikajua naota tu kawaida. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Ile sehemu ilikuwa sikuweza kutambua ni maeneo gani, lakini sasa kulikuwa na wateja wengi sana. Wateja wengi sana. Sasa mimi nafanya pale kama msimamizi tu wa ile eneo. Alafu watu wakawa ni wateja wanakuja ni wengi, alafu wengine wakawa wanashindwa kununua bidhaa, nikawa nachukua pesa nampa yule mhudumu, nikawa nawapa bidhaa pale. Sasa baadaye
Sema Joakim, achana na mambo ya ndoto. Eleza kitu gani kilitokea baada ya hiyo ndoto, ndicho tunataka. Mambo ya ndoto mtu atakufuata baadaye.
kilichotokea baada ya ndoto ile sasa, asubuhi sasa kumekucha saa 1 nikapigiwa simu. Kesho uje kwenye interview ambayo ni Jumanne. Ila andaa document na nini na barua ya maombi. Nikaandaa haraka haraka, nikaandaa. Kesho yake asubuhi nikaenda kule kazini. Kufika kule, kwanza Mungu alinipa kibali cha ajabu sana. Yaani kibali ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu. Nikakuta pale watu wananipokea vizuri, watu wakaanza kunizoea, yani haraka haraka tu. Baadaye tukaanza interview siku hiyo hiyo, wala hawajahoji kwamba hivi vyeti vimekuwaje au kina udhaifu wa namna gani. Vyeti vikapitishwa, nikapata kibali cha ajabu sana.
Akapata kibali cha ajabu. Asante sana Joakim. Nilichotaka usikie hapa ni kwamba baada ya mahubiri yale anapigiwa simu, anaambiwa njoo kwenye interview. Piga makofi Bwana Yesu. Kafanya interview yake vizuri pale kazini, akapata kibali, wakamwambia wewe utakuwa kiongozi wa wenzako. Na anaambia baba, ninachokiona kwenye ile kazi, ninachokiona mimi ninaweza nikaenda nje ya nchi kwenda kufanya kazi. Ana elimu gani huyu? Elimu yake ni ya kawaida tu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana nilikutana na Nkata, Nkata njoo. Huyu mimi namuita huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano mtarajiwa. Sina shaka na imani alionayo Nkata. Sina shaka Na Roho Mtakatifu anayeweza kumpeleka Nkata, kumtoa mahali alipo na kumpeleka na kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Atafanyaje? Fanyaje? Siangalii Nkata leo yukoje. Haleluya, haleluya. Siangalii Nkata leo yukoje, ninachoangalia na mtazama Roho Mtakatifu anayefanya. Ikiwa Joseph kama huyo alivyo Joseph anatolewa gerezani, anatolewa gerezani, anaitwa Farao anasema kamuiteni yule mfungwa. Yusufu anakwenda kuitwa gerezani, anavuliwa mavazi yake ya gereza, ananyolewa nywele. Yusufu, haleluya, alisema Nkata asubuhi, alisema Mungu anaweza kutengeneza tukio, haleluya, tukio moja, watu wakaja wakakutafuta popote ulipo. Farao akauliza, tumpate wapi mtu mwenye tabia kama hizi? Tumpate wapi mtu kama huyu? Hakuwepo mtu mwingine, ilikuwa lazima Yusufu aliyetoka gerezani, asiyekuwa Misri, yeye ni Mwebrania, anakwenda kuwa mkuu wa nchi, anakwenda kuwa waziri mkuu kwenye nchi isiyokuwa ya kwake. Huyu ndio Jehova ninayemsema. Nkata, usipoteze ndoto yako,
Endelea kuona urahisi. Nasema mimi sitakufa, sijakushuhudia Nkata hujawa presidenti, sio presidenti wa chuo, sio presidenti wa mkoa, presidenti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema habari ya Jehova, mimi nasema ili nasema mbele za Bwana, haleluya, sitakufa Nkata. Nasema hapa mtakumbuka ya kwamba pastor alisema kama kichaa, wewe nione kama kichaa. Mimi nasema kama nabii wa Bwana ya kwamba anaweza kumwinua, atamketisha, atampandisha. Ni swala la muda, ni wakati. Nasema ni wakati. Hatuogopi kupita kwenye magereza, hatuogopi kupita kwenye utumwa, hatuogopi kupita kwenye bonde. Baada ya bonde kuna kuketishwa juu, baada ya utumwa kuna kupandishwa juu. Usiogope mwanamke, nasema usiogope. Haijalishi leo una maisha gani unaishi, haijalishi leo familia imekukataa, haijalishi leo jamii imekukataa, haijalishi leo umeshindwa kuendelea na elimu, wazazi wako hawakukusomesha. Nataka nikwambie, achana na wazazi kutokusomesha. Nasema habari ya Roho Mtakatifu ndiye ninayesema, yeye aliyempaisha Filipo
anaweza akakupaisha hata wewe, akakupaisha akakupeleka Ramasaka Ribabosh.
Ndiye ninayemsema, ndiye ninayemsema. Binti yangu Flavia, namsema Roho Mtakatifu. Haijalishi ukoje leo, acha wazungumze, acha kuambia unapoteza muda. Mimi nasema wakati utaamua. Hakuna maamuzi mzuri kama kuna kitu kinaitwa wakati. Mimi nasema habari ya wakati, wakati wa mtu, wakati wako utakapofika, ninachokisema kitatimia kwako, ninachokisema kitatokea kwako. Ni wakati. Na kutia moyo Daudi, na kutia moyo Sewa. Wanaweza na kucheka leo wakasema Sewa amechanganyikiwa. Acha kucheke, hujachekwa kama nilivyochekwa, hujazomewa kama nilivyozomewa, hujasimangwa kama nilivyosimangwa. Waulize leo walionisimanga miaka ile, waite leo walionisema miaka ile, waambie waje, waambie wanione, waambie waje, waambie wanajua, wanasema tunamjua Riko Ramasaka. Achana, achana, achana Nasema achana watu wanasemaje, watu acha waseme, maneno ni kazi yao, maneno ni kazi yao. Biblia inasema Roho Ramasaka,
Roho Mtakatifu, mkaribisha aingie kwako, karibisha aingie kwenye maisha yako,
karibisha aingie kwenye ndoa, karibisha aingie kwa watoto wako, mkaribishe, atakugeuza. Haleluya, atakugeuza, atakugeuza. Roho Mtakatifu
atakubadilisha. Asiyefaa, unamwona mtu afai leo, unamwona leo mtu afai, si unamwona huyu afai,
si ndio unamwona, si unasema afai huyu, ataenda wapi huyu? Ndio maana nasema mheshimu kila mtu, kwa sababu hakuna anayejua kesho ya mtu. Hayupo anayejua kesho ya mtu, ni Jehova anayejua. Hata kama unalala njaa, nasema kuna kesho yako bora. Ipo kesho bora inakuja, ipo kesho bora inakuja, inakuja, inakuja. Ni Jehova anasema. Ni wakati utaamua, ni majira utaamua, ni majira utaamua. Wewe acha waseme, wewe acha wakuseme, wewe waache, waache wakushambulie, waache.
So anafanya vita na wewe, so anafanya vita na wewe, so anafanya vita na wewe, so anakutukana wewe, so anakusema wewe,
Wamekwambia tutaona, wanakupiga hata kwa teke, wanakusukumiza hivi. Hata wiki wamekusema, hata wiki wamekusema, wamekwambia kwenda zako. Nataka nikwambie, wape muda, wape majira, wape wakati. Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza. Tulijua kunyamaza, tulijua kukaa kimya, tulijua kukaa kimya. Kaa kimya. Yohana usiogope, Yohana usiogope, nasema usiogope. Ni Jehova ndiye atakayefanya. Atafanyaje pale Kariakoo? Atafanyaje pale sehemu ni kubwa? Itakuwaje? Achana kuwaza itakuwaje. Ni Roho Mtakatifu ndiye ninayemsema. Patia nafasi, patia nafasi, patia nafasi, patia nafasi, patia nafasi, patia nafasi.
Liko. Namheshimu huyu, namheshimu Roho Mtakatifu, namheshimu, namheshimu liko ramasaka.
Sauli aligeuzwa. Sauli aliyekuwa jambazi, Sauli aliyekuwa anaua, Sauli akageuzwa, ndiye ambaye Sauli wa leo tunasoma nyaraka zake, tunasoma barua zake, tunasoma nyaraka zake. Paulo kutoka kuwa muuaji aliyehusika kumuua Stefano, mpaka Wakristo wanamwogopa, wanamkimbia Sauli, wanasema huyu hawezi kuokoka. Roho Mtakatifu akasema, nenda kwa Anania, Paulo ni chombo changu, hakuna atakayenizuia kumtumia Paulo. Nataka nikwambie, Bwana akitaka kutumie atakutumia. Haijalishi watu wanakataa, haijalishi watu wanakataa, utatumiwa. Hata kama mchungaji wako anakukataa, anakuambia hufai, nataka nikwambie, huyo ni mchungaji, huyo ni mchungaji. Lakini Yesu akitaka atakuketisha, atakupandisha juu, atakutumia. Itakuwaje kwenye lile soko, kwenye ule mtaa, ni wewe utakayeinuka, ni wewe Baba Elisha, nasema ni wewe, nasema ni wewe, mahali pako pa kazi ni wewe,
Ni wewe mfalme.
Biblia inasema Esther akasema, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Sheria kumzuia Esther kuingia kwa mfalme, sheria imewekwa, hakuna mtu kuingia. Esther akasema kinyume cha sheria, kama kuangamia niangamie, mimi nitaingia. Barikiweke Mbarosha, uende ukainuke. Yule mfalme Esther alipotokea kinyume cha sheria, wakati watu wanataka kumkamata muue, kama ambavyo wanatafutwa, wanataka akuue, wanataka uwe ndoto yako, wawe maisha yako. Liko ramasaka, iko fimbo ya mfalme. Biblia inasema mfalme Mfalme ni ipi? Fimbo ya mfalme ni neno linalokuambia mchana wa leo. Hii ndiyo fimbo, hii ndiyo fimbo, hii ndiyo fimbo inakuita, inasema njoo, mwacheni aje, msimzuie, njoo. Ujumbe wa leo, hii ni fimbo imenyoshwa, fimbo inakuita wewe, wewe uliyekataliwa, wewe ambaye vigezo vilivyokataa. Hii fimbo inanyoshwa, inanyoshwa na kuchukua, inanyoshwa na kuvuta, inanyoshwa na kupaisha. Hii ndio ninayosema Ramasaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mchukue Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha, mwambie karibu yule ambaye liko Ramasaka. Paulo, Biblia anasema Paulo alipokwenda Efeso, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19, Paulo akawakuta wanafunzi pale Efeso. Alichowauliza, hakuwauliza maswali mengine, alichowauliza, aliwauliza, je, mulijazwa Roho Mtakatifu? Je, mulimpokea? Paulo alijua thamani ya Roho Mtakatifu, ndio maana hakuwauliza kama ana fedha, hakuwauliza kama ana utajiri, akawauliza, mlijazwa? Mbona naishi bila Roho Mtakatifu? Mbona maisha naenda bila Roho Mtakatifu? Ikiwa Paulo anasema, je, mulipoamini mulimpokea? Maisha yako bila Roho Mtakatifu, dunia ya leo nani atakaye kusaidia? Dunia ya leo nani atakaye kuokoa? Ni nani hayupo? Ni Roho wa neema, ni Roho iko la masaka, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Mwambie karibu, mwambie karibu, mwambie karibu. Simama mahali ulipo, anza kumkaribisha, anza kumkaribisha, mwambie karibu. Leo anabisha hodi, anabisha, fungua mlango, aingie ndani yako, aingie ndani yako. Ikimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Kila aliye na njaa, kila aliye na kiu, aje majini. Anza kumtaka, anza kumtaka, anza kumwita, mkaribishe, mkaribishe, mwambie karibu, mwambie karibu Roho Mtakatifu, mwambie karibu, mkaribishe, mkaribishe kwenye ndoa, mkaribishe kwenye biashara, mkaribishe kwenye mipango, mkaribishe kwenye mahusiano, mkaribishe, mkaribishe. Riko Ramasaka, ribabos, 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 mkaribishe, mwite, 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 yuko hapa, mwite, anasubiri akaribishwe, karibishe, karibishe, aingie ndani yako, karibishe, atafuta magonjwa, akiingia ndani wapangaji wanaondoka, akija kwako wachawi wanaondoka, mwambie aje, karibishe.
Watu wanainuliwa. Naona kuna watu wanainuliwa. Naona kuna watu wanainuliwa. Naona wanainuliwa. Naona watu wanainuliwa. Naona binti anainuliwa. Naona unainuka. Unainuka. Unainuka ndio. Naona mkono wa Bwana. Naona mkono wa Bwana. Naona mkono wa Bwana. Ninauona. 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 Anashughulika na watesi wako. Anashughulika na watesi wako. Anashughulika na maadui zako. Anashughulika na wale wachawi, wale washirikina wanaokuangia. Anashughulika nao. Anashughulika nao. Watesi wako, watesi wako, watesi wako. Yupo anashughulika nao. Tazama unaachiliwa. Tazama unaachiliwa. Tazama unaachiliwa. Tazama unaachiliwa. Tazama unaachiliwa. Tazama unaachiliwa. Yeye ni upanga wa Roho. Yeye ni upanga wa Roho. Yeye ni upanga wa Roho.
Waliokuzuia usiombe sasa utaomba. Waliodhoofisha maombi yako
Sasa wameshindwa. Sasa utaomba. Ibada zako zitabadilika. Bubujiko lako zitabadilika. Hautakuwa mkavu tena. Hautakuwa mkavu tena. Hautakuwa mkavu tena. Watu wametafuta mafuta. Wametafuta, wanatembea na vichupa vya mafuta. Vichupa vya mafuta. Rikoramasaka. Roho Mtakatifu ni mafuta yenyewe. Ni mafuta yenyewe. Watu wanatembea na maji. Wanasema maji ya upako. Yesu, Roho Mtakatifu ni maji ya uzima. Ni maji ya uzima. Hatuhitaji vichupa. Hatuhitaji vichupa.
Ameingia kwenye mifuko yako, Roho Mtakatifu ameingia kazini kwako, Roho Mtakatifu ameingia kwenye biashara yako, Roho Mtakatifu
Yeye atakupigania, umemkaribisha, amekuja kwako. Yeye atakuinua, yeye atakupandisha, yeye atakuponya, yeye amekuja kwako. Kwenye mifuko yako ameingia, ameingia kwenye mfuko wa uzako, ameingia, ameingia. Hakuna shetani atakayekaa. Yeye akiingia, kilichomo ndani kinaondoka. Yeye akiingia, mashetani anaondoka. Huduma yako itabadilika, usemi wako utabadilika, utabadilika. Aliyemgeuza Petro aliyekuwa mwoga, yeye anakupa ujasiri leo. Utakuwa kiongozi bora, kiongozi wa maisha yako, kiongozi wa idara yako, kiongozi wa zoni yako, kiongozi kanisani, kiongozi katika jamii, kiongozi katika taasisi, kiongozi wa nchi yetu, kiongozi Ramasaka Rimabosh. Mariamu akauliza, itakuwaje neno hili? Mariamu akauliza, itakuwaje neno hili? Mbona sina mume? Achana mambo sina mume. Roho Mtakatifu akasema, achana nayo mambo, achana kuwaza mambo ya wanasayansi, achana kuwaza madaktari wamesemaje, acha kuwaza. Riko Ramasaka Ribabos akasema, Roho Mtakatifu atakuijia kwa nguvu, atakuja juu yako, nguvu zake zitakufunika, ufunikwe na nguvu zake, ufunikwe na nguvu zake, ufunikwe na nguvu zake. Mariamu akasema, na iwe kama ulivyosema, wewe kubali, wewe kubali, achana na wanasayansi, achana na madaktari, achana na watu wengine wamesema, wewe amini, amini neno litokalo madhabahuni pa Bwana, amini ni neno. Neno hili ni kamba, neno hili ni fimbo, ni fimbo mwenye ishara, fimbo mwenye ishara. Ramasaka Ribabos.
Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Roho Mtakatifu, wewe ni mpole. Roho Mtakatifu, wewe hupendi kuhuzunishwa. Watu wa Mungu, ninawaombea baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wamepokea baraka hizi za kuwa na wewe Bwana, umeingia ndani mwao, nami ninawaombea wasije wakakuhuzunisha, kwa sababu akikuhuzunisha wewe utaondoka kwao, kwa sababu hupendi karaha, hupendi kuinuliwa.
Ninawaombea watu wa Bwana wakakutunze Roho Mtakatifu. Manoa alipopokea neno la kinabii akauliza, ye malaika, nifundishe namna nitakavyomtunza mtoto atakayezaliwa. Nami ninakuombea Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kumtunza. Roho Mtakatifu uliyempokea leo amekuja kwenye biashara, amekuja kazini kwako, amekuja kwenye ndoa yako, amekuja kwenye masomo yako, amekuja kwenye huduma yako, amekuja kwenye idara yako. Nami ninakuombea Roho Mtakatifu akakufundishe namna ya kumtunza ili upate kukaa naye, asije kaondoka kwake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawabariki watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, ukawafundishe wakajua namna watakavyokutunza. Tunajifunza kwa Manoa aliyesema, mtu wa Mungu,
Nifundishe namna nitakavyomtunza mtoto atakayezaliwa. Baba Mtakatifu, libarikiwe jina lako Mungu, lihimidiwe jina lako. Umeingia kwao, kwenye biashara, kazini kwao, kwenye ndoto zao, kwenye mipango yao, kwenye maono yao, umeingia Bwana, kwenye matarajio yao. Bwana Roho Mtakatifu umeingia, umeingia Bwana, umepewa nafasi, nao utawainua.
Utaafundisha mbali katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kushukuru. Amen. Piga makofi.